Karibu kuifata kipindi chetu cha kipendelevu ambacho kinapita kila siku kwenye channel yetu ya ISOP TV, na ni kipindi cha wasanii, maendeleo ya wanamuziki hapa bondeni mwa mto Ruzizi. Na leo kabisa after bado kutafuta vitu vingi kuhusu wasanii machachari ambao wanabamba kabisa katika game ya sinema, na leo tumetafuta msanii machachari ambao tutakuwa naye. Karibu. Kumshaka sana kabisa katika mtaa wote nilipopita, kufuatana na maagizo ya watu hivyo walivyoshaka kumuuliza mengi mawili ambao kuhusu kazi ambayo anawaachia. Na msanii huyu nimebahatika kumpata leo katika eneo hii ambayo mnakwenda kutizama. Na utakwenda kutambulisha mwenyewe bwana. Amjambo?
Yep, ajambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, ni ite Mr. Mister aka au jina ya asilia naitwa Mwenye Mali Rugamika.
Unaitwa Mr. Mister aka. Unajisikia haje leo ku channel yetu ya ISOP TV?
Yep, mimi kwangu niko safi sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu tena kukutanana na mtangazaji bora tena kwenye televisheni ISOP TV.
Yaani unajisikia very happy leo kuwa hapa kabisa.
Yep.
Ya, na nini mapya ambayo uko nayo ambayo utatupatia katika siku ya leo ili wapenzi watazamaji wakwende kuwafuata vizuri?
Ya, mapya ni mengi tena ni mengi zaidi, haswa haswa kwenye filamu ya ninao filamu mpya ambayo inaitwa Maisha, na isitoshe nina video ambayo inapangilia hizi siku mbili siku tatu kutoa. Ya, nadhani kwa mashabiki wangu aidha kwa wakaji wote, nadhani nawaandalia vitu vizuri sana kwa huu mwaka, lazima nitumike kwa sana.
Naam, kama ninavyokusikia kidogo unasema kama umeachilia filamu ambayo inatoka kwa jina title ya Maisha. Alafu filamu hiyo kazi hizo umezifanyia wapi bwana Mr. Mister?
Yapo, natumika na Golden Studio kama kawaida, Act Pro. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sapoti kubwa ambayo ananisapoti, na nashukuru sana mashabiki kwa kazi zangu wanaendelea kuzipokea vizuri sana. Ya, nina furaha sana.
Naam, wapenzi watazamaji ambao wanakutazama na saa kama na hii wangependa wajue Golden Studio inapatikana wapi na iko wapi, afa tuingie katika vingine vinavyofuata.
Yapo, Golden Studio inapatikana pembezoni na soko tu, studio kubwa tu hapo. Sasa tunaweza sema edition tu kubwa, ukifika hapo tuulizia Act Pro anapatikana wapi. Kwa wananchi wa hapa, aidha wale wenye wako mbali wakifika tu Kilibo Ndeso wataulizia Act Pro anapatikana wapi, watafika pale kwenye edition yake.
Naam, ningependa niulize kidogo sasa, umeshawahi kuachilia sinema ngapi hasa after hii yako ya Maisha?
Ya, hii ni sinema yangu ya mara ya tano sasa. Hii ni sinema yangu ya tano, lakini kwenye mkono wangu hii ni sinema ya tatu ambayo nimeandika kwa sababu nilitoka na Mcharuko namba 1, namba 2. Sasa hii Maisha nayo inakuja ndo sinema mpya. Na vile vile imeandikwa kwenye mkono wangu mimi mwenyewe, nakuja namba 1 na namba 2.
Na ningependa nikuulize ingine swali kabla hujashtua mic hapa watu wajue eti kama ni wewe kweli umeachia sinema hiyo. Ambao sinema hiyo ambayo unasema inaitwa Maisha. Nani ndio director ambaye ameiongoza sinema hiyo?
Yapo, mwandishi, director ni mimi mwenyewe.
Naam, bwana Mr. Mister, na wai nafurahi sana kusikia jinsi unavyosema kama wewe peke ndio director, wewe ndiye peke mtunzi na wewe ndio mwongoza sinema. Ni vitu ambayo iko amazing sana na ni kitu cha kufurahia kabisa bwana Mr. Mister. Alafu mashabiki wanaweza kujua kama ni wewe ama iko wewe. Jina yako haitasema kama ni Mr. Mister ama ni yeye. Ingelikuwa vema basi utupatie kipande kidogo ambao wewe umeingiza maneno katika sinema hiyo.
Hivi wewe mwanamke, mimi nakuuliza hizi pesa ambazo unakuja nazo zitoka wapi? Nakuuliza, sio nipande kichwani, mimi nakuuliza.
Niingizia.
Sikiliza, hapana kunipanda kwa kichwa. Nakuuliza.
Ikala chini baba.
Ikala chini nikuelezee.
Wewe hauna uwezo wa kunikalisha chini, mimi nakuuliza.
Niko bibi yako baba, ikala chini juu nikueleweshe kwa gisi franga.
Sasa uko bibi yangu na wakati unaamua kwenda nje.
Siwezi kusali. Siwezi mimi kusaliti, ikala chini.
Juu niko masikini.
Napiga basi magoti. Ikala tu chini. Bajirani kushiri hapa baba.
Mnavalanaka kweli.
Hapana, siwezi kuvala baba. Wewe njoo wangu nilijitakia wewe.
Sawa, sema sasa, mimi nishikala chini.
Baba Esther, hii franga.
Alafu ingine question ambayo niko nayo ningekuuliza, sometime watu kwenye mtandao wanasema sana eti umetoka katika game ya music unaingia na sinema, kwa maana game ya music umefulia, ndio maana umeamua kujikita katika sinema. Haya mambo ni yapo ama sio kweli kabisa?
Yapo, unajua Waswahili wanasema kila siku usichokijua kisikusumbue. Okay. Nipo kwenye music na nipo kwenye filamu. Music ni fani yangu. Filamu vile vile ni fani yangu. Nipo kwenye music vile vile nipo kwenye filamu. Na kwenye music hivi karibuni tu hapa tulianza mwaka niliachia nyimbo ambayo inaitwa Dunda. Ya nilifanya na Kavi Unit. Ya Dunda ni nyimbo mpya na nyimbo yenye inasimama sawa, na isitoshi baada ya kuachia namba 2 ya Maisha nitaachia video mpya ambayo inakuja kwa nyimbo yangu ambayo inaitwa Jonesy. Yep.
Ya, ni vitu ambavyo nimepekua katika page yako ya Facebook, watu wanasema sana, wana comment sinema yako ambayo umetoa, wanasema umekimbia game ya music kwa maana watu wanakupiga. Kihisi matamshi yako hipo, unasema kama music ni talent yako. Alafu kidogo ungetuambia muziki ambao umeachia mwisho mwisho hapa,
Nikishasema Dunda kila mmoja anajua. Hiyo ni basi ya chorus.
baadhi ya chorus.
Yep.
Na watu wamesema kama hiyo dunda umejimbia mwenyewe kwa maana umeshadunda kwenye game la music. Je, ni kweli ama ni uongo?
No, si bado niko sawa, na ndio kwa maana kwa sababu kwenye music kidogo mbo inabidi huku unaachia afu unasukuma huku nako.
Hajui watu wanavyosema.
Yep. Inaonekana niko sawa kwa sababu gani? Huwezi kimbiza vitu viwili kulimoja, lakini mimi yote inawezekana kwa sababu yote nafanya kwa limoja. Yote inawezekana.
Swali ambalo liko hapa kila siku watu wanavyoniuliza, je, hauna address yako ambayo wanaweza kamata kazi zako kwenye mtandao ama kwenye Facebook, kwenye Twitter na ingineyo kule kwenye mtandao za kijamii? Je, unaweza patia watu address yako na hiyo sinema ya Maisha wataipata haje? Kitu kama na hicho ambao wapenzi watazamaji wanaendelea kungoja katika siku kama hii na leo.
Okay, kwenye address yangu ya Facebook andika Mwenye Mali Rugamika, kwenye page yangu andika Mr. Mister, kwenye account yangu ya YouTube andika Mr. Mister Rugamika. Yep. Lakini sasa kazi zangu hazipatikani kule kwa hivi sinema kama Maisha, kwa sababu nipo chini ya mtu ya mdhamini, inapatikana. Tembelea tovuti ya Golden Studio, ingia andika tu Golden Studio, utapata kazi zangu ambazo Act Pro anazisupport.
Yaani wakiingia kwenye YouTube filamu mpya ambayo ina hit leo hapa bondeni mwa mto Ruzizi wataipata hapo kwenye YouTube.
Yapo, wataipata.
Wataipata kweli.
Ndio.
Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi ambacho tulikuwa nacho, kipindi kipendelevu ambacho kilikuwa kia kuendelesha wasanii wetu wa bondeni wa mto Ruzizi. Na kabla tujaachana na msanii huyu ambaye tuko naye ambaye anaenda kwa jina Mr. Mister, unge neno gani uko nao ya kulaga kidogo ili tuende tuachane na wewe bwana Mr.?
Yapo, neno ya mwisho ambayo naweza ambia mashabiki wangu waendelee kunisapoti, waendelee kushikilia kazi zangu, waendelee kunisukuma mbele kwa kazi ambazo mimi nazidi kufanya, kwa sababu hii filamu Maisha sikuwa nategemea kama inaweza kwa Kifaransa naweza sema inaweza convaincre mtu, yani mtu akakuelewa kiivo, yani mtu anakaa dakika 55 anakutizama mpaka akaelewa kile kitu ambacho unalenga. Naomba support yao sana, wazidi kunisupporti na wazidi kunikubali na wazidi kupokea kazi zangu sana, na washukuru.
Kuwa na msanii bora kabisa, msanii machachari ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Mr. Mister ambaye tulimsaka sana leo tumempata gisi watu walivyosema na walivyoongea katika mitandao yao. Na kipindi hiki cha wasanii kitakuwa napita kila Jumapili, yani kila Jumapili mtakuwa nafuata kipindi hiki cha wasanii, na kipindi hiki kinalenga kuinua wasanii wote kabisa. Mtangazaji wenu atakuwa analeta kipindi hiki ni mimi Bisimwa Saidi. Tutaonana nyingine siku.